Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Kwanza hongera kwa alama tatu ambayo umepata.
Asante sana.
Mlitegemea kupata ushindi huu?
Tulitegemea kwa sababu tulijiandaa toka mechi iliyoisha, tumetoka kupata ushindi wa goli moja. Japo leo Mwenyezi Mungu alikuwa pia upande wetu kwa sababu nafasi tulizozipata tumejaribu kuzitumia na tumepata magoli matatu.
Wale waliokuwa wanasema Tabora haiwezi kumfunga Young Africans kwa idadi kubwa magoli, pengine una nini cha kuambia?
Wasikalili, mpira wa Tanzania sasa hivi umebadilika. Mpira unachezwa kila mmoja anaweza kupata ushindi kwa kila timu. Kwa hiyo unavyojipanga na unapopata ushindi.
Umedaka penalty ya Stephane Aziz Ki, pengine ulikuwa katika hali gani mara baada ya kuidaka ile penalty?
Kwanza kawaida yangu toka mazoezini mimi kwenye penalti kawaida yangu. Kwa hiyo hilo ni Haijanisumbua, ni kawaida ndio maana sikusumbuka hata ukisema unasumbuka sana kwa sababu unatumia akili ya akili.
Haikukusumbua sana? Ilikuwa ni penalty rahisi sana. Uelekeo uliuona mapema? Akili tu.
Kama wewe ukoona wachezaji waliniambia. Mimi waliniambia walinionyesha anapopigaga na kweli nimeshakalili kwa sababu lazima unavyoenda, sisi taaluma yetu inabidi uongeze na wewe ujuzi wako.
Walikwambiaje? Walikwambiaje wachezaji?
Kwa hiyo unakalili vile vitu wanavyovifanya wale wachezaji ambao huko nyuma. Kwa hiyo ndio hivyo tumetoka.
Masalanga bwana, anakuambia watu umelala sana kwenye mechi.
Hamna, leo sijalala.
Una lipi la kutuambia hapo? Umelala sana.
Hapana, sijalala. Mbona wameongeza dakika 8? Ligi kama ya wapi ya kule Uarabuni wameongeza dakika nyingi, lakini ilikuwa ina deserve kwa sababu mpira ulikuwa na kasi, afu mpira umetoka nje kweli, watu walikuwa nani wana haki ya kuongeza hizo dakika, lakini nahisi dakika tulizocheza ni sahihi.
Walikuwa wanasema Yanga hii inafungwaje, lakini kwa upande wako hakuna nyavu iliyotikisika.
Ni hilo kwa Yanga. Sisemi timu kubwa.
Nyavu yako haijatikisika kabisa, umefanikiwa kulinda goli.
Mimi nashukuru. Mimi bado roho imeniuma kwa sababu sikupata clean sheet. Ni mimi nacheza na clean sheet.
Uliumia ukatoka.
Yeah, mguu nimepata kidogo maumivu, ikabidi nitoke.
Kwa leo ulikuwa unataka upate clean sheet mbele ya Yanga.
Nilikuwa natafuta clean sheet kwa sababu ni mwendelezo toka mechi mbili zilizopita nimeshapata clean sheet. Nimeshapata clean sheet, kwa hiyo nilikuwa nategemea na huu ningeweza nikapata clean sheet, lakini bahati mbaya haikuwa kwetu.
Shukrani sana Masalanga.